Shoprite.
Na tunavyojua azma ya chama chetu cha Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya yetu katika kuijenga jumuiya na kuifanya jumuiya iwe hai, basi michezo ni sehemu sahihi. Kwa hiyo tunawapongeza na tunafurahi tunapokutanika vijana, mnapounganika kwa pamoja pasipo kujali dini wala kabila, lakini tunakuja concentrate sehemu moja ambayo ni michezo. Kwa hiyo tunawashukuruni na muendelee kuziboresha hizi ligi na tuko nyuma yenu na tutaendelea kuwasupport. Mwenyekiti wangu pamoja na mimi tushakubaliana na safu nzima ya kamati ya utekelezaji ya mkoa ya UVCCM kwamba baada ya mashindano hizi ligi za kata itakuja ngazi ya wilaya, lakini tutakuja kuandaa mashindano ya mkoa ambayo hajawahi kutokea, na ninawaahidi hiyo kama mjumbe wa Baraza Kuu wa UVCCM Taifa. Vijana nyinyi ndio mlioniamini kuwa kiongozi wenu na lazima tujali maslahi ya michezo katika mkoa wetu. Na wale vijana ambao wataweza kuparticipate katika ligi yetu ya mkoa, tunawahakikishia hawatoishia pale pale, haitokuwa nadharia wala hadithi. Tutahakikisha kuna mwenyekiti wa ligi, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wa mkoa atakuja kuangalia, lakini pia kuna maskauti wa timu tofauti tofauti zinazocheza daraja za ligi kuu, na maanisha daraja la kwanza na daraja la pili. Vijana wetu wa mkoa wa Kagera waone kwamba kuna uchachu namna gani ligi kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya mkoa, wakishiriki basi wanaweza wakatransform maisha yao. Hii michezo ikawa ajira. Kesho tutamwona kati ya wachezaji wetu hapa anacheza katika daraja la kwanza ama la pili, inakuwa ni faraja katika jumuiya na watu wanaendelea kukiamini chama, kwani sisi vijana ndio chama, sisi vijana ndio jeshi la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni lazima tupambane, tuendelee kushika dola. Lakini yote katika yote tumechelewa kuanza. Kwa hiyo mimi naomba nisiongee sana leo, lakini mjue uongozi wa jumuiya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko nyuma yenu na tunasapoti michezo, na kama tulivyoambia katika hadhara hii, baada ya ligi za kata tumetoa maelekezo katika wenyeviti wa wilaya watatengeneza ligi za wilaya, na tutakuja kutengeneza ligi ya mkoa ambayo haijawahi kutokea hapa mkoani, ili tuweze kufanya michezo iwe ya ajira, lakini michezo iwe ya afya. Lakini wote ni waumini wa michezo, kwa sababu wote tunahitaji afya bora. Vijana wenzangu wa mkoa wa Kagera, mimi kama mbaraza nawasihi na nawaomba tutumie michezo hii kutuunganisha, lakini pia tuendelee kukemea maadili mabovu ambayo yanataka yaingie katika nchi yetu. Ninaposema maadili mabovu, naamini wengi mmenielewa. Namaanisha hizi tamaduni za masuala ya ushoga na mambo mengine hayakubaliki katika jamii zetu. Tumeshaongea kama vijana, kwa sababu sisi ni vijana ndio taifa la leo na la kesho. Naomba tukemee na kupitia hii ligi ya michezo kwenye ngazi za kata na wilaya, kwani ligi ama michezo ndio inatukutanisha vijana wengi. Kupitia jumuiya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuwa mabalozi wema katika mazingira na jamii yetu, tuweze kuwaasa wadogo zetu na watu wanaotuzunguka kwamba hili swala halikubaliki, maana dini zimeshazungumza katika vitabu vya dini, lakini sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa Kitanzania, hili swala liko nje ya maadili yetu. Kwa hiyo tusikalie kimya, tuendelee. Tunapokutana vijana kama hivi kwenye michezo, tunakumbushana, kwani tukiingia katika maadili mabovu, basi taifa letu litateketea. Hatutakuwa na wachezaji imara kama nyie. Tunahitaji vijana imara, kwani sisi ndio nguvu kazi ya taifa hili, na kupitia nguvu kazi ya taifa hili inahitaji vijana imara ambao wataweza kukomboa nchi yetu, na tutaendelea kujikimu na maisha yetu ya kila siku. Kwa kupitia hilo na wasihi tuendelee kushikia maadili, tuendelee kuwa vijana ambao tutaendelea kusema na masuala yanayoweza kutusaidia na kutuunganisha katika nchi yetu. Mshindi wa kwanza, mimi hapa najitolea, maana mwenyekiti aliniambia kwamba tulikuwa tumeandaa orodha ya vitu, lakini kuna mambo ambayo tulishinda kufikia. Kwa sisi kama uongozi wa UVCCM leo wameomba nimekuwa mgeni rasmi na mwenyekiti wangu anajua niko hapa, kwa hiyo tukaona tufanye jambo. Kwa mshindi wa kwanza atapata seti ya jezi kama hizi jezi nilizovaa. Sasa atapata seti ya jezi, atapata mpira mzuri mmoja, atapata fedha taslimu shilingi 100,000 na mbuzi mmoja.
Hiyo ni kwa heshima kutoka kwa mjumbe wa Baraza Kuu kwamba tunathamini nyie ligi za kata, nyie wachezaji. Kwa hiyo mcheze kwa uadilifu mkubwa, lakini mjitume tuweze kufanya chachu katika maendeleo yetu ya kata. Michezo ni ajira, lakini michezo ni afya. Mshindi wa pili atapata seti ya jezi moja, mpira mmoja pamoja na fedha shilingi 50,000. Mshindi wa tatu atapata mpira mmoja na shilingi 50,000. Mshindi wa nne atapata mpira mmoja. Timu yenye nidhamu, kwa sababu kutakuwa mnapimwa, timu yenye nidhamu itapata mpira mmoja. Golikipa bora ataondoka na 20,000, mfungaji bora ataondoka na 20,000. Kwa hiyo mchango wangu wote nimewaomba viongozi walioandaa hii ligi. Tumeanza hapa, najua kwa sababu ligi ndio inaanza, watu walikuwa hawajakusanyika wengi, lakini tunawashukuru watu wote na wadau waliokuja kushuhudia huu mechi ya ufunguzi. Kwa hiyo nimewaomba tunapoenda kufunga ligi, mimi naomba katika fainali niwe mgeni rasmi nije kukabidhi hivi vitu. Lakini ninapokuja kwa mgeni rasmi kukabidhi hivi vitu, kwa sababu tunamaanisha siasa na vitendo, namaanisha tukija kukabidhi hivi vitu havitakuwa hivi vitu. Vijana mtakuwa na wasii, vijana mpambane ili watakaofikia fainali, basi na mimi na bonus yangu hiyo siku. Sitaki kuitaja leo mpaka siku yenyewe ya fainali, na waahidi tutawakabidhi. Nina bonus kubwa tu ambayo haijawahi kutokea. Nawaahidi.
Hii ndio cha Pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.